Mtu wa Mungu kutoka Kurasini zilipo ofisi za FPCT na Habari Maalum TV mpaka TAG Mbezi Galilaya kwa mchungaji Anton Peter. Tunakuja kushiriki ibada ya siku hii ya leo ya Jumapili ambako mtumishi wa Mungu ameweza kuhubiri kuwa uumbaji wetu sisi ndio sababu ya kupigwa mawe. Twende tukamtazame namna ambavyo akihubiri kwa siku hii ya leo.
Hurumie sawasawa na mapenzi yako. Tunainua mikono yetu juu ili kukupa utukufu na sifa na heshima. Twapiga makofi mengi kwako unayestahili, kwako Alfa na Omega. We Mungu wa ajabu, we Mungu wa ajabu, we Mungu wa ajabu, unayetuponya nyakati zote, unayetuinua nyakati zote. Asante Bwana, katika jina kuu la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru. Watoto wa Mungu waseme amen. Naomba nisaidie kupunga mkono pale kabla hujaketi. Simama pale ulipo, tupungiane mikono. Haleluya, haleluya. Mpaka kule nyuma kwa watu wa Mungu waliko kule nyuma. Bwana asifiwe. Sifu Mungu leo katika roho na kweli, palipo na umoja. Bwana ameamuru baraka. Miaka 13 ya moto wa msho, twamtaka Bwana na nguvu zake. Amen. Naomba uketi kwenye kile kiti chako kizuri cha muujiza na ufungue kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo. Neema, naomba uchukue maiki. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Neema, kitabu cha Mwanzo sura yake 26. Sura yake 26. Sura yake 26, nianzie mstari ule kiwapo hapo wa 12 hadi 17. 12 hadi 17. Na mzee Mwanga tutasoma Mwanzo 30 pia na 7, 37 mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Bado tunaendelea na maombi ya kitaifa, na kuanzia kesho ndio wiki letu la mwisho mpaka Jumapili ya tarehe 4 tukiwa tunahitimisha. Nisaidie sasa utulivu kwa wakati wa kuchukua Biblia yako na tusome pamoja. Karibu.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Naomba urudie sentensi, utoke kwetu.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
Anayefuata mzee Mwangata nisaidie kusoma hilo andiko.
Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikaizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 ziliniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura yake ya pili. Tusoma kuanzia mstari wa kwanza. Injili ya Mathayo sura yake ya pili. Biblia Takatifu inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki Walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia haya alifadhaika. Aliposikia haya alifadhaika, Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu wa watu, akitafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wake Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao katika muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, kisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia. Tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu na dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na sura mstari wa 13 nasema, nimalizie mpaka ule mstari wa 15, anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nitakapokuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili timie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Twende kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura yake ya 3 na mstari wa 11. Ufunuo 3 mstari wake wa 11. Maandiko mengine tutayapitia baadaye. Biblia Takatifu inasema, naja upesi, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji yako. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Mtu wa Mungu aseme amen. Tutapitia baadaye maandiko mengine, naomba uandike Injili ya Luka sura ya 21 mstari wake wa 17. Injili ya Luka sura yake 21 mstari wa 17, Mathayo 24 mstari wa 9 mpaka wa 14. Wakinipa neema tutapitia baadaye. Mathayo Mtakatifu sura yake 24 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 14, lakini pia tutapitia Mathayo hiyo 10:22 Mpaka 23, 10, 22 hadi 23. Watoto wa Mungu tuseme amina kubwa kama tumelipokea neno hili la Bwana. Niko na ujumbe ambao Bwana ametupa. Saidia watu wako mbele, niangalie. Sianze kupiga ka usingizi. Kuna mwenzako anaanza hivyo unamshtua. Ya kwamba Mungu tuliye naye, Mungu tuliyembeba ndiye sababu ya wewe wakati mwingine kuchukiwa ama hata kupigwa mawe. Sio kama mnanielewa? Haleluya. Kile ambacho umekibeba, yule ambaye umembeba ndiye anayesababisha wakati mwingine, ama ndiyo sababu ya wewe kuchukiwa na watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Na nitegee masikio kwa dakika chache nitahubiri, kwa maana taratibu zingine nimestopisha kwa kuwa bado na huduma nyingine mahali pengine. Wapendwa wana wa Mungu, safari hii ya wokovu sio nyepesi kama vile watu wanavyodhani. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona mtu ametembea na Mungu ndani ya mwaka mmoja, ilikuwepo neema ya Mungu. Ukiona mtu ametembea ndani ya miaka 10 na anasimama anasema nimeokoka na sasa niko ndani ya Yesu, miaka 10 ya wokovu, sijarudi nyuma, sijaiacha imani, sijatetemeka. Lazima ujue kwamba kulikuwepo na mkono wa Mungu. Mimi nimeokoka 93 siku ya Jumapili kama ya leo. Sijui mwenzangu kama mnakumbuka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na watu wengi wana ujasiri wa kukumbuka miaka waliozaliwa katika mwili wa damu na nyama, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa mama yake. Anasema kwa kweli na natakiwa nifanye birthday yangu, maana nakumbuka natimiza miaka 30 ya kuwepo kwangu katika uso wa dunia. Lakini kama kuna siku nzuri unapaswa kuiadhimisha ni ile siku ulipozaliwa mara ya pili, maana pale ndipo Yesu Kristo alikuzaa kwa mara ya pili. Tena ulizaliwa kwa gharama nyingi ya uhai kutoka, ili wewe na mimi uweze kuokolewa. Jamani, tofautisha kati ya dini na wokovu. Sizungumzi mtu aliyekaa ndani ya dini, nazungumza habari za mtu wa Mungu aliyeshikwa na neema kwenye hii safari inaitwa wokovu. Kuna watu walianza vizuri, lakini mwisho wao ulikuwa mbaya. Ashukuriwe Baba wa mbinguni mpaka saa hii. Ukisimama vizuri, ukisimama vizuri, ukaendelea na safari, kuna neema Bwana ameiandaa. Kuna mambo mengi mazuri Bwana ametuandalia. Usipochoka, usipozimia moyo kwenye safari ya wokovu, Bwana ameandaa mambo makubwa kwa ajili yetu. Sema amen. Kuna watu wanachukiwa bila sababu, lakini inawezekana walikuwa hujui kwa nini wanachukiwa. Haleluya. Kuna watu wanafika mahali unapita kwenye mapito ambao unasema hivi nitamaliza lini? Linakwisha, linakuja lingine. Wala usife moyo. Tunaye Bwana anayejua mwanzo wa maisha yetu, lakini pia mwenye hatima yako. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Tunaye Bwana. Unaye Bwana. Kama una uhakika unaye Bwana, hautatishwa na yale yanayosimama mbele yako ili akurudishe nyuma. Kuna mitego inaandaliwa ili kunase, lakini ashukuriwe Bwana wa majeshi, yeye anaiondoa hiyo mitego, anaifutilia mbali. Kuna makombora yanaandaliwa ili atumalize usiku, ili tusivuke. Ashukuriwe Bwana wa mabwana, yeye kama anaishi leo, yeye kama anatawala leo, hautanaswa na mitego ya yule muovu, hautaanguka hata kwenye jaribu, hata waje mara 50, bado mkono wa Bwana, bado mkono wa Bwana, bado wema wa Bwana utatukamata.
Wanafunzi amehitimisha vizuri, anasema huwezi kukimbia wito. Halo? Na mimi nasema hivi, aliyeandikiwa wokovu huyo tayari alishaandikiwa wokovu, ni mtoto wa Mungu. Piga chenga, fanya ufanyavyo, huwezi kumshinda Sauli. Alikuwa jeuri, alikuwa korofi, alikuwa mchinja walokole, lakini siku moja alipofika, majira ya Bwana alipofika, wacha nikwambie habari njema ni hii. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Sauli. Ndipo Bwana amwambia Sauli, kwa nini unaniudhi? Kwa nini unaniudhi? Wewe ni chombo changu. Haijalishi leo nakuonaje, haijalishi leo natuonaje, lakini sisi ni vyombo vya Bwana. Hata watuandalie makombora makubwa kiasi gani, Bwana tunaye. Bwana wa vita tunaye. Bwana wa vita tunaye. Unayenisikiliza mahali hapa ni Bwana wa vita tunaye. Unayenisikiliza kwenye mtandao unasema Bwana wa vita tunaye. Mahali popote Habari Maalum TV inaposikika, tunaye Bwana wa kututetea. Hata kama unaona kama kuna mauti mbele yako, yuko anayeleta uzima, yuko anayeleta uzima. Hata kama kazini kwako wamefika mahali wamepanga vikao ili wakuondoe wewe, hautaondoka kwa jina la Yesu. Wao wataondoka, watoto wa Mungu, na wabaki mahali pale. Kama unaamini sema amina. Tumepigwa mawe wakati mwingine sio kwamba tumetenda dhambi. Ukitenda dhambi ni kesi yako na Mungu wako. Na ndio maana tumesisitiza lazima utengeneze. Sema amen. Lakini kuna wakati watoto wa Mungu wamelia machozi, wamelizwa machozi na watu, wamelizwa machozi na marafiki zao, wamelizwa machozi na watu wa nyumbani mwake. Unachochukiwa sio wewe ni mbaya, no. Ulichokibeba ndicho wanakitafuta wakinyang'anye. Usikubali kunyang'anywa chochote ulichokikamata. Anasema shikilia, shikilia, shikilia sana, shika sana. Na hilo neno nalipenda kwa sababu siku naokoka nilipotia nia kumkamata Yesu sawa sawa, hilo neno likuja kwenye kinywa changu, nasema shika sana ulicho nacho. Wapendwa, sio Ibilisi atakuja, sio majini atakuja nyang'anye. Biblia inasema mtu anaweza kawa na sura kama ya kwako, lakini ana sura ya kishetani. Shetani anaweza kawa ni mtu, kumbe amekuwa ni agent wa shetani, anakuletea maneno ya kukatisha tamaa ili urudi nyuma, na ukikubaliana kurudi nyuma, anakunyang'anya ulicho nacho. Asubuhi ya leo mguse mtu, mwambie shikilia sana ulicho nacho. Ndio maana Yesu anasema kama kuna vitu vya kuvilinda ndani ya mtu ni moyo. Sema amen. Nimekuombea usiku na nilikuwepo hapa ili Mungu atengeneze moyo wako. Kuna vitu umepoteza muda ukahangaika navyo kupoteza sana muda, lakini Mungu anasema tumia muda mwingi kuulinda moyo wako ili usiharibiwe, kuulinda moyo wako ili usikose mbingu, kuulinda moyo wako ili usinajisike. Ndipo anasema linda sana moyo wako. Kwa nini ulinde? Zinatoka chemichemi za uzima ndani ya moyo wa mtu, kunatoka uzima, kunatoka uzima. Na kama kuna uzima, basi mbingu ni ya kwako. Nasema mbingu sana ya kwako. Nataka niwasaidie waliosimama vizuri katika wokovu, endelee kusimama vizuri. Usiyumbishwe na upepo, usiwe na vikao na Mungu. Sawa, huwezi kumshinda Ayubu. Ayubu alijaribu kufanya kikao na Mungu, alafu Mungu akasema njoo tukae barazani tuulizane maswali. Nilipokuwa naweka bahari ulikuwepo? Sikuwepo. Basi kaa kimya. Nilipokuwa nazipanga nyota huko juu wala hazianguki, ulikuwepo? Kaambia Baba sikuwepo. Hapa lazima kutetemeka. Alafu akamwambia nataka nikuulize swali la tatu.
Unaweza ukanipa hesabu ya nywele zako? Siwezi. Halo? Akamuuliza, je, unaweza kuumba chochote? Chochote? Akasema siwezi. Ndipo anasema sasa nimetambua hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sema amen. Sema amen. Kuna mfalme mmoja aliwahi kuleta jeuri. Halo, akasema huu ni uweza wangu, vyote vilivyofanyika ni kwa mapenzi yangu. Halafu akashinda kutafuta kumpa Mungu nafasi yake ya kwanza. Sema amina. Yule jamaa Mungu akamwambia, nitakupa adabu ujue mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Miaka 7 hamna kuoga, miaka 7 utakuwa porini unakula majani. Kumbuka ni mfalme. Biblia inasema ilipotimia ile miaka, inawezekana ingeendelea, lakini akashtuka. Hebu sema akashtuka, akainua kichwa chake chini, akasema hakika hakuna Mungu kama Mungu Jehova. Acha kumwabudu Mungu wako kinyonge, eti kwa sababu napita kwenye pito. Walikuwepo kina Danieli waliopita wakatupwa kwenye tanuru la moto, wakatupwa kwenye simba wakali, lakini wakasema tupo kwa ajili ya Bwana, kama kufa wacha tufe, lakini kwa habari ya imani tuliyo nayo hatuikani, hatuachi kuabudu, hatuachi kusema juu ya uweza wa Bwana. Sema amen. Nakusaidia. Isaka alikuwa mwana wa Ibrahimu, tena mwana wa ahadi. Sema wakainuka Filisti dhidi ya mtoto wa nani? Tena kipindi kigumu cha njaa. Kipindi cha nini? Kipindi cha nini? Ambayo iliwahi kutokea kwa baba yake. Mwambie mwenzako, kipindi cha njaa usiseme uongo wewe. Kipindi cha mapigo usiseme uongo. Tulia. Usitafute njia yako mwenyewe. Wewe unakumbuka babake alisema uongo. Kaenda huko kwenye njaa. Ibrahim ameenda na mke wake mzuri. Alafu anambia, sikiliza dada, rafiki yangu, nakupenda sana. Sasa tukienda kule, wewe usiseme mimi ni mke wako. Wewe sema wewe ni nani? Dada yangu. Tunakuuliza wewe unatembea naye nani? Kumbe baba kaka yangu yule. Kaka yako kweli wewe? Nakuuliza kaka yako yule. Umezaliwa tumbo moja. Sio kama unanielewa. Hakweli akaenda bwana. Wewe nani? Kaka yangu yule. Kumbe ni mume na nani? Wakati mwingine tuachage uongo. Simama kwenye kweli ili kweli ikutetee. Ilinde kweli ya imani. Mungu atetee wenye njia mbili mbili. Kwa sababu ya njaa akasema uongo. Na dhambi hiyo hiyo unaikuta kwa mwanae kwa nani? Mwambie wenzako nakataa dhambi za kurithi mimi. Sizitaki. Dhambi za ukoo sizitaki. Sema sizitaki. Ili Bwana nipiganie, ili Bwana nitetee, lazima upige X kwenye dhambi za ukoo, kwenye dhambi za kijiji, kwenye dhambi za familia. Baki wewe kama wewe, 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 baki kama wewe. Naye kipindi kile kile cha baba yake cha njaa, anaenda kwenye njaa, alafu anamwambia nani? Mheshimiwa. Anasema yule mke wangu huyu ni nani? Naye dada yangu. Si unaelewa? Alafu baadaye wakachunga dirishani, akawa anafanya nini? Sema anachunga nani? Ye mabinti upo? Mpo? Tunzeni wokovu wenu. Heshimuni Yesu aliyewaokoa. Ila Isaka naye akasema uongo. Biblia inasema, alafu akauliza, wewe mbona ulituambia ni ndugu yako, lakini mbona usiku bwana unacheza cheza? Sema wakainuka Wafilisti wapingane na mpango wa nani? Wa Mungu, ambao Mungu alimwambia, ni muda tu nimefupisha, lakini alisema kwa Ibrahimu, nitakubariki, nitaongeza uzao wako, nitalikuza jina lako na watoto wako watabarikiwa. Tuko mahali hapa kutunza utakatifu ili hata uzao wetu uwe baraka, ili watoto wetu wawe baraka. Sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Wafilisti wakainuka kinyume cha mwenye Mungu. Usijipiganie mwenyewe, unaye Mungu atakayemaliza hiyo vita. Unaye Mungu hata wakupiga kiasi gani. Nataka nikwambie, dumu kwenye uaminifu. Wanashindana na mtu aliyebarikiwa. Naona kuna watu wamefanya makosa makubwa sana. Niulize mchungaji, kwa nini? Kushindana na wewe ni kosa kubwa sana. Biblia inasema amenisukumilia mbali, lakini Bwana amenikaribisha kwake. Hujaelewa, waliokutupa ni wanadamu, Mungu aliyeisha hajakutupa. Waliokusahau ni watu, na watu wana kawaida kusahau, wana kawaida ya kufilisika, wana kawaida kuchoka, lakini ashukuriwe Mungu Jehova, hajawahi filisika. Ashukuriwe Mungu Elohimu, ashukuriwe Mungu Adonai, hajawahi ishiwa. Watupige kwa mawe, tutainuka tena. Watufinyangilie chini, tutainuka tena. Tunapigwa mishale si kwa sababu ni waovu, lakini kwa sababu tumeisema kweli, kwa sababu tumeitetea kweli. Nisikilize nikwambie, Yohana Mbatizaji hata anatiwa gerezani hakuwepo na dhambi aliyoifanya. Anafika mahali anakatwa kichwa. Sio kwamba Mungu hakuona. Sema amen. Kuna mambo mengine Mungu ataacha tupate kwa sababu ya utukufu wake. Ataacha ume ili useme Baba niponye. Maana bila kuomba Mungu hajakuponya. Haleluya. Ataacha watu wafe ili wafufue. Ila mtu anayefufua wafu. Maana kinyume cha watu kufa, kama wapo wanaokufa hawezi fufua, hawezi julikana kuwa anafufua wafu. Kuna wakati mwingine Mungu anakuruhusu uwe maskini, utembee kwenye kwa huna chochote, utembee kwa chini ya kiwango cha kusudia Mungu ili umuombe yeye, halafu anaitwa Mungu anayebariki, Mungu anayetosheleza, Mungu mtoshelevu, Mungu mtoshelevu. Wakashindana na nani? Na Isaka. Wana hasara walioshindana na Kangarani, imekula kwao. Wana hasara walioshindana na wewe, mtakatifu wa Bwana Mzee Swali. Maana ule mradi baada ya kufunga unaenda kuchanua. Sema amen. Vile vichache tulivyo navyo vinaenda kuongezeka mara mia, vinaenda kudabo baraka za Bwana, kwa sababu waliposhindana na wewe waliweka hasira ndani ya moyo wa Mungu ila kutetea zaidi, ila kuongezea ulinzi zaidi. Haleluya, haleluya! Huyo ndiye Mungu wako ambaye hatishi na wachawi, ambaye hatishi na majini, ambaye hatishi na magonjwa, hatishi na baba mkwe na mama mkwe. Yeye anabaki kuwa Mungu mwenye nguvu. Yaani wakinigusa mimi ni sawasawa kumpiga chura teke. Chura anaendaga kidogo kidogo, si ndio? Ukajipendekeza kumpiga chura teke, umemwongezea nini? Umemwongezea safari. Sema amen. Haleluya. Hata kama alipanga kukuchafua, lakini Mungu ameandaa heshima kwa watoto wa Mungu. Nasema tena, ameandaa heshima. Mtu wa Mungu atie Galilaya. Mungu ameandaa heshima kwa ajili yetu. Mungu ameandaa heshima kwa ajili ya kanisa. Mungu ameandaa heshima kwenye Zetu. Mungu ameandaa heshima hata kwa watoto wetu. Kama kuna siku na watoto wanafauluka viwango vya juu, wako huko mitaani, basi watoto wa Galilaya ni zaidi, watoto wa Mungu ni zaidi. Sema amen. Sikiliza, turudi kwenye ile sura yetu ya 26. Sikiliza ile samahani, anasema ile sentensi nzuri, nimeipenda kwenye sura 26. Wakati wamemwazia ujamaa kummaliza, anaitwa Isaka, lakini Mungu anapanga mipango ya kumpeleka viwango vingine. Kuna wakati Mungu atakuruhusu utoke hapo ila kupeleke viwango vya utukufu zaidi. Sikia maneno ya Mungu anasema mahali hapo, ule mstari wa 10 na ngapi? 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata vipimo vingapi? Mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Yaani kijana anapanda kipimo kimoja, anavuna ghafla vipimo vingapi? 100. Kwa nini? Ana Mungu anayempigania. Kumbuka hayo ni majira ya njaa, kumbuka hayo ni majira ya uhitaji. Mwanaume anapanda kipimo kimoja, lakini Bwana anazidisha mavuno ni vipimo 100. Utapanda vichache. Nimekuombea neema ya Bwana usiku wote. Bwana akupe kuvuna vipimo 100, uvune vipimo 100, uvune vipimo 100, uvune vipimo 100. Halafu najisikia vizuri, naongea na ikiwa ni Januari. Mungu atatufanya tuvune hii Januari, hata mwezi wa pili utavuna, utavuna hadi inafika Disemba, umepanda kimoja unavuna 100. Halo? Mwambie mwenzako pokea unabii. Pokea unabii. Sema amen. Sema Bwana kaumbariki. Sema Bwana kaumbariki. Kuna mtu mmoja na hasira na baraka za Jehova zije. Sema Mungu nibariki, mkono wako kulia. Sema Mungu nibariki. Wacha nikwambie, sio Freemason wanabariki watu, no. Sio mapepo yanatajirisha watu, hapana. Sio vitambaa vinabariki watu, hapana. Sio kukanyaga mafuta kunabadilisha historia ya mtu, hapana. Kinachobadilisha mtu ni ile jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu. Hilo ndilo lenye mamlaka, linabadilisha historia. Biblia inasema Hana aliponyonyesha mtoto wake Samueli, anasema sasa najua Bwana mtoa mtu mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu, humtoa mtu jaani na kumshibisha. Huyo ndio Mungu wako kijana. Acha kupepesa macho kule na huku, kaa kwenye njia moja, yeye atakubariki tu. Sema amen. Kuna watu mnajihukumu sana, na nikusaidie, acha kujihukumu. Kuna watu mmewalaumu wazazi wenu. Mimi kama sio mzazi kuwa kunisomesha nisingekuwa hivi leo. Unaelewa? Mlaumu mtu walaumu nani? Wazazi. Yaani mimi ningesomaga mimi. Ningesoma mimi nisingekuwa hivi. Unafikiri kusoma ndio yote katika yote? Sio kweli. Unanielewa? Sio kwamba kusoma ukubali kuzuri, lakini sio namba moja. Namba moja ni Mungu. Namba moja ni Mungu. Kuna watu waliwahi kusoma, walisoma, walisoma, wakafeli maisha. Wana madigrii yao tu hapo tu. Wamefeli nini? Ninachowapenda Wachaga bwana. Wachaga wako vizuri. Asome, asisome, yeye ndani yake kuna chembe chembe za hela. Ana harufu ya nini? Hela. Yaani umtishi mchana. Upo. Upo. Yaani yeye umtishi. Hata kama darasa sifuri. Anajua Atafight mpaka atapata hela. Atapambana mpaka hela zishike. Na hela zinaga mwenyewe. Hela zikwambia wewe kwani umesoma? Ukikaa kwenye kanuni ya hela, zako. Zako. Na kuna watu walifeli masomo. Na walifeli masomo. Lakini wana hela. Wamepatia maisha. Mzee wako unataka nini? Unataka masomo, unataka kupasua kwanza uwe na hela. Na kusaidia unayejihukumu. Mzazi wangu, baba yangu hakuniachia hata urithi chochote, hata kabaskeli. Siachiwa chochote. Mwacha kasema hata kiamba, hata friji la mbeho sijaachiwa. Kama hujaachiwa hivyo vyote sawa, lakini msihukumu, usijihukumu. Yesu ndiye urithi wetu. Kama umempata yeye, umepata vyote. Hebu piga kifua chako hivi. Sema mimi sio mnyonge kiasi hicho. Nimembeba Mungu aliye kila kitu. Nimembeba Mungu aliye kila kitu. Sitajihukumu. Yaani kuna wenyewe wenye baraka zao, kuna waliopendelewa. Tuliumbwa wote siku ya ngapi? Tofauti yetu ni kuzaliwa. Mmoja alizaliwa juzi, mmoja alizaliwa leo. Lakini kwa habari ya Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wa sura yetu. Achaneni kina Nyambero kwamba sisi tulikuwa soko, sisi sio soko. Wewe sio soko, sisi tumeumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu. Mwambie mwenzako unafanana na soko nini? Mimi sio unafanana na soko. Na unafanana na baba yako wa mbinguni. Maana ndani yako kuna uungu unakaa ndani yetu wa kuumba vitu visivyokuwepo vikatokea. Anasema kwenye Zaburi ya 82, ninyi ni miungu wadogo. Kama kuna miungu wadogo wadogo asubuhi ya leo wasijidharau, waseme amina. Kiburi changu mimi sio hela. Halo, hata nipige mawe, kiburi changu sio hela. Sio silaha nilizo nazo, sio vitu tulivyo navyo. Kiburi chetu ni Yesu. Jeuri yetu ni Yesu. Wanapambana na Isaka, hawajui wanapambana na Ibrahimu. Na wanapambana na Ibrahimu, hawajui wanapambana na Jehova aliye hai. Haleluya. Usipambane na madhabahu, utakosea sana. Yupo aliyeweka madhabahu. Sema amen. Kuna aliyemweka kwenye madhabahu. Sema amen. Anayepambana na wewe anakosea sana, kwa sababu wewe hujajiweka mwenyewe. Yupo aliyekuweka. Yupo aliyekuweka. Sema amen. Tunapita katika magumu mengi si kwa sababu tumemkosea Mungu. Kama umemkosea Mungu leo jambo lingine, tubu, tengeneza. Lakini kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza, hebu nisomee mzee Mwagata sura 29, au mtu yote atakayepata kwa haraka, maana nikimbizana na muda, naenda Kibamba kule kwa Injili. Wafilipi 1:29. Alafu je, mnitafutie andiko nasema, na Mungu wangu atawabariki, atawajazeni na kila mnachohitaji. Fanya lake andiko. Na Mungu wangu atawabariki, atawajazeni kila chochote mnachohitaji. Lakini soma kitabu cha Wafilipi 1:29. Mzee, twende. Yes, hapo hapo.
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
Nalelewa.
Ndio.
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, sio kumwamini tu na kuteswa kwa ajili yake. Yohana Mbatizaji anajikuta kwa gerezani, anakatwa kichwa kwa sababu alisema kweli. Mke uliye naye sio kwako, sio halali yako. Kuna wakati mwingine Wengine watu wametengeneza bifu na wewe, chuki na wewe, kwa sababu ulisema hapa tupokee rushwa na mimi niko zangu. Unanielewa? Anaongea mbele yako na kwa supervisor mahali, nasimamia watu karibu 30 mahali. Moja shift ambayo kwa nachukiwa ni kwa ya kwangu. Na ya mke wangu pia, maana nilipotoka mimi akakaa mke wangu. Ila Bwana ibarikiwe. Nilikuwa nachukiwa. Wanakuja wanauliza supervisor nani leo? Alafu kwa mchungaji kama anasema mchungaji. Ah basi. Yaani uko tayari akazungushe gari la kampuni mpaka shift iishe, alafu anakuja wakati supervisor kangalau ametoka, akija anasema nichakachuliwe ni mafuta. Yaani umemwekea mafuta 100,000, anasema niandikie mafuta laki ngapi? 2 ama 300,000. Alafu asema hicho cha juu tunagawana mimi na wewe muuzaji. Sasa akija kwa supervisor, maana ukiandika leseni mimi nakuja kuchungulia. Nasoma pale. Uliandika ni ya kweli. Nilikuwa na makampuni mengi, Sante Florence, Mary Water, Night Support, makampuni chungu mzima, anakuja kuchukua mafuta. Sasa kwa nini anadili na huyu? Kwa sababu huyu ndio keshia. Akidili na keshia inaandikwa kweli, lita kadhaa zimeingia pale. Kile cha juu chote kina kati ya keshia na dereva. Sisi tumeokoka, hatuli cha juu. Nasema hatuli cha juu. Umepata hilo andiko jema? Jema. Soma.
Wafilipi 4 mstari wa 19.
Wafilipi 4:19, hebu sikiliza hilo andiko.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Wow. Amen. Na Mungu wangu atafanya nini? Atatujazeni kila tunacho. Unahitaji nini Aneti? Mwambie Yesu. Afu asema kwa kadiri ya kunyang'anya. Nasoma message zaidi. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake neema. Magari mazuri. Sio lazima upate na jamaa fulani nikutishie, nitakununulia gari alafu uuze utu wako. No! Magari mazuri Dr. Skola yanakusubiri. Mungu atakujaza kwa kadiri ya utajiri aliyokuwa nao katika jina la Yesu. Kama mzee Swai ni tajiri, watoto wa Swai wasimame. Wako wapi? Unga mkono kwa baba. Yaani mzee akiwa tajiri, yule unaona hata sawa anacheka tu. Hana stress. Baba yangu ni? Mwambie mwenzako baba yangu ni tajiri. Baba yangu ni? Oscar, baba yetu ni tajiri. Baba yetu ni? Kuna inama. Beti, baba yako ni? Sio kimalio. Anaitwa Jehova Nisi. Ndio maana mnamiliki simu za bei mbaya kama hizo. Mtoto wa kike hana shida. Tumeitwa kumiliki vitu vizuri, sio vya mashetani. Vitu vizuri ni vya watoto wa Mungu. Amani haikumiminwa kwenye dhambi. Hakuna amani kwa wabaya, hakuna amani kwa watenda dhambi. Amani ni wapayo mimi, sio kama ulimwengu unavyotoa. Wana wa Mungu, pokeeni amani na ula. Mnadhani mpaka mkiwa na hela ndio muwe na amani? Watu wana hela hawana amani hata. Wenye Yesu wana amani zaidi ya wenye hela. Mpaka upande ndege kama Michael hapa. Ndege nafikiri Askofu Kandani. Mimi kwa kweli toka nizaliwe sijawahi kupanda ndege. Wewe subiri, utapanda mpaka utachoka. Utapanda mpaka utachoka, dokta. Afi mtu hapa mpaka tuone mema ya Bwana aliyotuandalia. Hebu sema nagoma. Nasimamisha mauti ndani yangu, ndani ya familia yangu, Sema akawa na mali. No, anaanza pale, anasema, narudi pale juu 13. Na mtu huyu alikuwa mkuu, akazidi kustawi. Na waombea wote mnaifanya kwenye maeneo mbalimbali. Nilikuwa namsikia Makonda juzi anajipiga kifua, anasema mimi nimekaa miaka 3 benchi na miezi 3 niko benchi, lakini wakuu wakamkumbuka. Na mimi nakuombea neema ya Mungu pale kwenye ofisi, mkuu wa mbinguni akukumbuke katika jina la Yesu. Faili lako lililosahaulika, hebu malaika watumwe wakumkumbushe bosi wako lile faili lile. Kuna mkuu mmoja wa Galilaya mahali hapa, kama uamini wewe ni wewe, lakini madhabahu inatamka kwamba katikati ya watu hawa wanaonisikiliza hapa na wanaosikiliza kwenye mtandao wa Habari Maalum TV, kuna wakuu wa Mungu wako mahali hapa. Kuna watu ambao Bwana kwenda kwa kuzidisha, halafu anasema akastawi. Pokea roho ya kustawi asubuhi ya leo. Pokea roho ya kustawi asubuhi ya leo. Pokea roho ya kustawi asubuhi ya leo. Sema amen. Hata akawa mkuu sana, akawa na mali na kondoo na mali na ng'ombe na watumwa wengi. Wewe mmoja tu anakutoa jasho. Msichana tu wa kazi za ndani mmoja tu anakutoa nini? Kakukalia vibaya. Huyu mwenzako alikuwa na watumwa na anawalipa mshahara. Wewe kwako na mchelewesho na jirani, nimekuhifadhia wakati Mungu hujamhifadhia. Mpe lake msichana wako wa kazi. Mpe lake, mpe haki yake. Mbingu zinasema mpe haki yake. Silete usanii hapa. Hatutaki walokole wasanii. Hatutaki wana wa Mungu wasanii. Kama kuna mtu wa kumheshimu ni yule mhausigeli wako anayekutunzia watoto wako, anakulindia nyumba, unakwenda unajimwaga mwaga, mara unamwaya mwaya, unaenda huku na kule, umemwacha mtoto wa watu nyumbani. Angaliweza na kuwanywesha kasumu watoto wako, lakini amewatunza watoto wako. Wachunge, mheshimu.
Lakini pia mara baada ya ibada ya siku hii ya leo tulipata wasaa wa kuzungumza na washirika mbalimbali wa kanisa hili, wao wamelipokeaje neno la leo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Caroline Robert Dalu, ninasali na kutokea kanisa la TAG Galilaya, Mbezi, kituo cha Kwa Mazuru. Nimeokoka na mpenda Yesu na ninafurahi kwamba mimi na wewe siku ya leo tulikuwa pamoja katika ibada. Kwa neno la siku ya leo namshukuru Mungu sana, nimepata kujifunza ya kwamba katika maisha ya mtu yeyote, katika maisha ya mwanadamu, Bwana anavyokuita kwa ajili ya wito kwa kufanya kazi yake, kuna wakati unaweza ukapitia majaribu. Na majaribu hayo haimaanishi ya kwamba Mungu amekuacha, lakini majaribu hutokea kwa sababu yeye anataka kujitwalia utukufu. Kwa hiyo katika neno la siku ya leo nimejifunza kwa kwamba pale ninapopitia majaribu sitakiwi kunungunika, wala sitakiwi kumlaumu mtu, wala sitakiwi kusema uongo ili kwamba watu waweze kunisaidia. Lakini natakiwa nisimame, nimwamini Mungu na nitetee huduma na wito ambao Mungu amenipatia. Jambo ambalo lishawahi kunitokea katika maisha, katika utumishi wangu. Nakumbuka kuna kipindi ambacho Mungu alinibariki nikapata ajira yangu. Hiyo ilileta changamoto katika huduma yangu. Kuna wakati wenzangu walikuwa hawanielewi kabisa. Lakini namshukuru Mungu kwamba kupitia kuendelea na kutokata tamaa, kupitia kuwa mwaminifu na kumwambia Bwana, naomba ukanitokee. Maana wewe umesema ya kwamba utanyoosha njia pasipo na njia, kama tulivyojifunza siku ya leo. Mungu alikuwa ni mwaminifu, alinyoosha njia. Wenzangu walinielewa, na pia kazini kwangu niliweza kupata nafasi ya kuadjust ile ratiba ambayo ilikuwa inanibana, kazini ilikuwa inanibana sana wakati naanza. Lakini Mungu alikuwa ni mwaminifu, akaniachilia. Nikawa napata nafasi ya kufanya mazoezi na wenzangu na pia nafanya huduma yangu bila kukosa. Ndugu mtazamaji, nakukaribisha kanisani kwetu. Kanisa letu liko Mbezi kwa Mazuru, linaitwa TAG Mbezi Galilaya, kwa mchungaji Peter Kangalawe ambaye pia ni mwangalizi. Ninakukaribisha sana sana kwa sababu kupitia sisi unaweza ukafunguliwa. Na pia nataka nikwambie kitu kimoja, muamini Mungu.
Mungu yupo kwa ajili yako, Mungu yupo kukutegemeza, Mungu atakusimamia. Usiangalie unapitia nini, usiangalie unapitia kitu gani, lakini majaribu yale ambayo Mungu anaachilia kwako yapo kwa ajili ya kukuimarisha. Tunakupenda sana, endelea kuangalia HMTV. Amen. Bye.
Kwa majina naitwa Gabriel John Mgaya, ni mshirika wa TAG Galilaya Mbezi. Neno la leo ni neno ambalo limetubariki, ni neno ambalo nimejifunza kwa viwango vikubwa na vizuri zaidi. Mchungaji amesema neno ambalo ni kweli kabisa kwamba katika njia hii ya wokovu ni njia ambayo imesonga sana, lakini zaidi sana anasema shika sana kile ulichonacho. Katika wokovu tulionao kuna mambo mengi tunakutana nayo, mambo ya kukatisha tamaa, mambo ya kuvunja moyo, lakini katika yote hayo Biblia inasema shika sana ulichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu anarudi. Katika Yesu kurudi anakukuta uko katika hali gani? Pamoja na yale ambayo tunakutana nayo, jambo moja ni kwamba kutokukata tamaa, kutokushuka chini, bali kuzidi kung'ang'ana kumshika Yesu na kuzidi kuihubiri hii injili ya Yesu Kristo. Wito wangu kwa watu wote ni kwamba Yesu anarudi wakati wowote. Mtu ambaye anasikia sauti hii ni kwamba maisha tulionayo ni maisha ya kupita. Kila kitu tulichonacho kinapita. Watawala watapita, fahari zote za ulimwengu zitapita, lakini Yesu atabaki kuwa yule leo, jana, hata milele.
Neno gani ambalo kitu gani ambacho ushawahi kupigwa mawe kwa sababu ya kumpenda Mungu na kuimani?
Ni kweli vitu vipo vingi, lakini nakumbuka kwa mara ya kwanza wakati naokoka, ni asilimia kubwa ndugu zangu, hata watu wangu wa karibu walinishangaa na kunitenga pia. Walikuwa wakiniuliza mambo mengi, kwa nini umeamua kufuata njia hii? Lakini niliwaambia nimeamua kufuata njia hii kwa sababu mwisho wa siku naamini kwamba maisha yangu hapa duniani yanapita na wenyeji wangu ni mbinguni. Nimemaanisha moja kwa moja kwamba nataka kufika mbinguni kumwona Yesu, kwenda kutawala pamoja na Kristo kama ahadi yake ambayo anatuahidi kama watakatifu wake. Kwa hiyo najua kwamba ni vigumu kuyakabili haya, lakini kwa nguvu za Mungu tunashinda katika yote.
Amina. Mimi kwa majina yangu naitwa Felista, kwa jina maarufu kama Mama Isaya. Ni mshirika wa hapa Mbezi Galilaya, na pia najivunia kwa sababu mimi ni mwimbaji wa kwaya ya kanisa ya Ebeneza. Neno la leo tumejifunza kwamba Mungu tuliye naye ndiye sababu ya sisi kupigwa mawe au sababu ya sisi kuchukiwa, kwa sababu ya Mungu huyu tuliye naye. Na ni mengi sana, lakini nitataja tu machache. Jambo la kwanza ni katika hali ya migomo ambayo wanafunzi wenzetu walikuwa nayo vyuoni. Tulikuwa tunashawishiwa sana kujiunga nao, lakini kwa sababu sisi tulikuwa tunajua mtetezi wetu ni Mungu katika mambo yote, hatuhitaji kugoma, ila tunahitaji kumwangalia Mungu tu. Tulitengwa na kuchukiwa na wenzetu na vitisho vingi mno, lakini tulibaki tumesimama katika imani ya kumwamini kwamba Mungu ndiyo mwenye haki yetu na hatimaye haki zetu zilionekana. Nyingine ni kuchukiwa na watu wa kazini pia, watu wa makazini. Wale huwa wanaanzisha mambo yao, labda mambo ya wizi, wakitaka kuiba, kwa sababu ni watu ambao wanahitaji mafanikio ya haraka. Lakini unapoonyesha kwamba wewe hauungi mkono lile jambo lao, yani watakuchukia na wakati mwingine hata kupeleka mashtaka ya uongo kwa wakuu wangu wa kazi. Lakini Mungu niliye naye nimemuona akisimama upande wangu, akinivusha katika hayo. Amina. Kwa mshirika ambaye ananitazama, napenda kumtia moyo tu kwamba tusiwe ni watu wa kukata tamaa, hasa pale ambapo tunaoneshwa kuchukiwa kwa sababu ya Mungu tuliye naye. Tukiangalia mfano wa Yusufu katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari ule wa 5, Yusufu alichukiwa na ndugu zake wa kuzaliwa, lakini hakukata tamaa. Tunamwona pia Yusufu alipitia mengi, aliuzwa, akapelekwa Misri katika nyumba ile ya Potifa, lakini hakumkana Mungu. Kwa hiyo namtia moyo mshirika wa sasa hivi asisubutu kumkana Mungu eti kwa sababu ya vitisho, eti kwa sababu ya mapito na magumu anayopitia. Tunamwamini Mungu tuliye naye kwamba Hakuwahi kushindwa na hatashindwa.
Kwa majina naitwa Oscar Jackson na sali kanisa la TAG Galilaya hapa Mbezi Luis. Nimelitokea vizuri sana na limekuwa la baraka sana kwangu kwa siku ya leo. Kwamba tukubali kwamba kwa sababu sisi tumeokoka tunapigwa mawe kwa sababu ya wokovu wetu. Lakini jambo kubwa sana amefundisha kwamba katika maisha yetu tunapita katika mapito, kwamba katika mapito hatupo peke yetu kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi. Hivyo siku zote tunapopitia katika changamoto, Mungu anakuwa na kusudi kubwa sana na maisha yetu kwa sababu ametuandalia jambo ambalo ni jema sana hapo mbeleni. Na wakumbusha wale wote ambao hawaamini kwamba Mungu yupo, Mungu yupo siku zote, na hata tunapopitia na Mungu anatuwazia mema katika maisha yetu. Tumtegemee Mungu, Mungu atatuonekania katika makubwa na zaidi atatupitisha katika yale mapito tunayopitia.
Mtu wa Mungu kutoka TAG Mbezi Galilaya kwa mchungaji Anton Peter. Na hivi ndivyo ilivyokuwa ibada ya siku hii ya leo. Mimi naitwa Frank Thomas Lukoko kutoka kanisani Habari Maalum TV.